Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza Rais William Ruto ameonekana kubadilisha msimamo wake kuhusiana na matamshi yake ambayo aliweza kutoa kwa idara ya mahakama. Akizungumza hapo jana wakati ambapo amekuwa kule maeneo ya Uasin Gishu, Rais William Ruto amesema kwamba viongozi wanafaa kuweza kushirikiana pamoja, ambapo ameweza kutaja kwamba idara tatu za serikali zinafaa kuweza kushirikiana, na pia ametoa onyo kali kwa viongozi dhidi ya kujihusisha na masuala ya ufisadi. Lakini Rais William Ruto amesema kwamba wale ambao ni mawakili ama wale ambao wanafanya kazi kwa idara ya mahakama wanafaa kuweza kushirikiana na wenzao ili wahakikishe kwamba Wakenya wanapata nafasi za ajira. Hayo yanajiri wakati ambapo baadhi ya viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza akiwemo naibu rais Rigathi Gachagua bado wameendelea kuisuta idara ya mahakama wakisema kwamba idara ya mahakama inafaa kuweza kuzingatia maslahi ya wananchi, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua amesema kwamba wakati ambapo wao kama wana Kenya Kwanza walipokuwa wanatoa ama wanafanya kampeni yao waliweza kutoa baadhi ya ajenda ama manifesto zao, ambapo walisema kwamba wataweza kuwafanyia Wakenya, na hivyo si vizuri kwa mahakama kuweza kurudisha nyuma ajenda za serikali ama manifesto ya serikali. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii ambapo Rais William Ruto ameonekana kupunguza makali yake dhidi ya idara ya mahakama.